Mkurugenzi mkuu wa shirika la feri Bakari Gowa amejipata kikaangoni kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha na hali duni ya feri zinazohudumu katika kivukio cha Likoni. Kamati ya Seneti kuhusu uchukuzi ilimhoji Gowa kwa muda mrefu kuhusu usimamizi mbaya wa shirika hilo.
Parliament has understood.
Kikao cha kamati ya bunge la seneti kuhusu uchukuzi kisiwani Mombasa kimezibua mengi kuhusu usimamizi wa shirika la feri, hasa baada ya kubainika kuwa onyo lilitolewa na bodi iliyopigwa kalamu kuhusu hali mbovu ya baadhi ya feri zinazohudumu.
One, they are not only short of cash, but they also cannot append their signature to a document that says that those ferries are 100% safe to use now. Some of the necessary spare parts that are supposed to keep those ferries properly serviceable are not there in the marketplace anymore.
Bakari Gowa, mkurugenzi mkuu, akijipata kushika tama na kujikuna kichwa juu ya uendeshaji wa shirika la feri, ubadhirifu wa fedha pamoja na wafanyikazi kukosa motisha unaotokana na uongozi mbaya.
They require a lot of rehabilitation to bring them to a level which is operational.
My friend, I want to refer you to a document. Read what you have said. There is an urgent need to replace three ferries, MV Kilindini, MV Nyayo, MV Harambee, which are 30 years, which are 30 years, which are past its useful life of 20 years. That's what you have said.
Kwa upande wake, Bakari Gowa amedai kuwa malalamiko na changamoto zinatokana na ufadhili duni kutoka kwa serikali na kuwa aliziwasilisha katika wizara ya uchukuzi. Kinachowashangaza wanachama wa bunge la seneti ni mbona ripoti ya kutimuliwa kwake haikutekelezwa zaidi ya miezi mitatu kabla ya ajali ya feri iliyosababisha kifo cha Mariam Kigenda na mwanawe Amanda Mutheu mapema mwezi huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.